Kwa kweli jambo hili mmelifanya, kwanza ni uthubutu mkubwa, lakini zaidi ni upendo. Na kwetu sisi inakuwa ni ukumbusho kwamba maisha yetu duniani ni mafupi, kwa hiyo tuishi kwa upendo. Nilipokuwa najaribu kuangalia watu waliotutangulia mbele ya haki, ukianza kuwahesabu huwezi kuwakamilisha kwa vidole hivi, lazima uvirudie rudie mara nyingi. Tafsiri yake fupi ni kwamba wengi ambao tulikuwa nao leo hii hatuko nao, na pengine kesho, kwa sababu sisi sote hakuna anayefahamu. Wanasema kifo ni fumbo, hakuna anayefahamu kesho yake. Kwa hiyo hatuna uhakika kesho nani atatangulia mbele ya haki. Wakati tuliokuwa nao ni huu, kuwakumbuka na kuwaenzi wenzetu waliotangulia mbele ya haki, lakini ni sehemu ya ibada kwetu sisi tuliobaki hai kujitathmini na kujitafakari ni jinsi gani tunaishi na wenzetu. Sasa hapa niseme, sisi kwa wengi wetu bado ni vijana, na kwenye sanaa hizi kuna mambo mengi, wengi wanapishana pishana kwenye kutafuta sijui ndio followers, fans na kadhalika, mashabiki, lakini wengine wanawekwa kwenye ushindani. Mimi niwaombe, ushindani wetu wa kwenye sanaa, wa maisha, usituondolee utu wetu. Tushindane kwenye maisha, tushindane kwenye sanaa, lakini mashindano yetu yasijengwe kwa chuki, msingi wake usiwe chuki. Kwa nini nasema hivi? Nilikuwa najaribu kumwangalia dada yangu Agnes Masogange kwa mfano. Yeye alivyotangulia mbele ya haki, mimi binafsi niliangalia simu yangu na kutazama ujumbe wangu wa mwisho ya mawasiliano kati ya mimi na yeye ulikuwa ni nini. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ujumbe wangu wa mwisho kwa Agnes Masogange nilimwambia I love you. Ilinipa faraja sana kwamba alitangulia tukiwa na amani, tukiwa na upendo na maelewano. Sasa sisi vijana niwaombe sana kwenye tasnia, tupendane, tushirikiane. Ukisikia mwenzako ana jambo, pengine hata kama hajakuita, najua hii pengine inaweza kuwa sio utamaduni, lakini kama mwenzako ana jambo, tukampe support, twende tumshangilie, tusione hiana kumfurahia mwenzetu anayefanya vizuri, kwa sababu huwezi kujua kumbukumbu hiyo njema ndio inaweza kuwa historia njema ambayo unabaki nayo. Sasa ndugu yangu Steve, wewe ni kielelezo cha upendo, cha kuweza kuleta wenzako pamoja. Hili linabaki pia funzo kwetu sisi. Mimi niendelee kukuhakikishia, sisi Umoja Vijana Chama cha Mapinduzi ni jumuiya ambayo tutaendelea kuwafikia vijana wenzetu kokote walipo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.